Vijana wilaya ya Handeni mkoani Tanga wametakiwa kujitokeza kushiriki mashindano ya mpira wa miguu ya Uchumi Cup yaliyoanzishwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe. Hayo yamesemwa na mratibu wa mashindano haya Baraka Ngatura Januari 24 katika viwanja vya Handeni Sekondari yanakofanyika mashindano hayo na kusema kuwa vijana wote wanakaribishwa kushiriki.
Wadau wa michezo ni kwamba tunaomba wawekeze na tunaomba wajitokeze kwa support vijana hao, kwa sababu kuna wengine wanacheza katika mazingira magumu, lakini hawajaonyesha kukata tamaa. Muda wote wamekuwa wakijituma. Mathalan, tuna timu zinatoka kwa Msisi zinakuja kucheza Mkata, tuna timu zinatoka Ndorwa zinakuja kucheza Kabuku, tuna timu zinatoka kwa Ruguru.
Ofisa utamaduni na michezo halmashauri ya wilaya ya Handeni Paulina John amewataka vijana kutumia vizuri mashindano hayo, kwani atakayeonyesha kipaji ataweza kusaidiwa kutimiza ndoto zake.
Wakijikita kwenye michezo, mwisho wa siku ataonyesha kipaji chake alichonacho na akaweza kufahamika hata kwa ngazi ya mkoa, taifa na baadaye anaweza hata kwenda nchi za nje kupitia kipaji chake.
Nahodha wa timu ya Vibaoni FC Hussein Salim ameunga mkono jitihada za mkuu wa wilaya kuanzisha mashindano hayo, kwani wilaya ilikuwa kimya sana kimichezo.
Imeleta uhamasishaji sana katika kijiji, katika jamii yetu hii ya Handeni. Imeleta hamasa, imeleta burudani na furaha kwa ujumla. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuleta mashindano haya hapa. Tunashukuru sana kwa hamasa yake.
Aidha, nahodha wa timu ya Kwachaga FC Kombo Asmani amesema kuna changamoto ambazo zinaonekana kwenye mashindano hayo na kushauri waratibu kuzirekebisha ili mashindano yaende vizuri.
Mashindano ni makubwa, lakini mpaka sasa hivi refa akija yuko peke yake, hamna lazimeni. Kwa mimi nashauri mechi nyingine tukija tukute mazimeni, basi tutakuwa vizuri, maana tukija hapa hatujakuta meza wala nini. Kwa hiyo ndo nashauri tukija siku nyingine tukute meza na mazimeni, basi itakuwa vizuri.
Jumla ya timu 18 zinashiriki kwenye mashindano hayo ambayo yatafanyika takribani karibia mwezi mmoja, ambapo uzinduzi rasmi utafanywa na mkuu wa wilaya mwenyewe. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.